Kitengo maalum cha polisi cha kukabiliana na uhalifu maarufu Flying Squad kimevunjiliwa mbali. Aidha, vitengo viwili vipya vimebuniwa katika idara ya upelelezi DCI kama njia ya kuboresha utendakazi katika idara ya usalama.
Ni kikosi maalum ambacho kimekuwa kikikabiliana na uhalifu sugu tangu mwaka 1995 wakati kilibuniwa katika kituo cha polisi cha Pangani. Operesheni ya Flying Squad ilijumuisha hasa kuzuia wizi wa mabavu katika visa tofauti, ikiwemo wizi wa magari na vilevile wizi wa pesa kutoka kwa benki. Hata hivyo, kikosi hicho vilevile kililaumiwa kwa kutekeleza mauaji kiholela, kuwa wamekamatwa ama kujisalimisha. Aidha, vilevile kulikuwepo na malalamishi kuwa kikosi hicho kilikuwa kinaajiriwa na watu binafsi kutekeleza uhalifu dhidi ya mahasimu wao. Ni malalamishi hayo ambayo yalisababisha mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kuvunjilia mbali matawi yote ya kikosi hicho nchini isipokuwa makao makuu ya kitengo hicho hapa Nairobi, ambacho kwa sasa pia kimevunjwa. Badala yake, kikosi kipya kijulikanacho kama Sting Squad kimebuniwa kukabiliana na uhalifu wa aina mbalimbali ikiwemo utekaji nyara, wizi wa mabavu na bidhaa bandia. Kikosi hicho kitajumuisha maafisa 50 ambao watatakiwa kupitia mazoezi na mafunzo maalum humu nchini na ughaibuni. Aidha, idara maalum ya kukabiliana na uhalifu Special Crime Prevention Unit almaarufu SCPU imebadilishwa kuwa Special Service Unit SSU. Vitengo hivyo vipya vya Sting Squad na Special Service Unit vitatekeleza shughuli zao chini ya kitengo kingine kipya cha Crime Research and Intelligence Bureau CRIB. Seth Olale, NTV.